Hujambo mpenzi, karibu tena kwenye channel yangu, na kama mgeni tafadhali naomba usubscribe. Kama usha subscribe asante sana. Leo nimewaletea mapishi rahisi sana ya mitai. Mahitaji ni unga vikombe viwili kama viwili hivi, iliki. Kwa hiyo utaweka unga kwenye bakuli, utaongeza iliki. Na hiyo ni bicarbonate, alafu utaweka hamira kama vijiko 2 kwa sababu huko kuna baridi. Lakini kama ni mahali penye hakuna baridi basi utaweka kijiko 1 ama hata nusu, itategemea na weather venye kuko, kama kuna joto. Na nyingine ni samli. Samli unaweza iyayusha ukipenda, usipopenda unaweza weka na donge lake alafu ufanye hivyo kama unavyoona kwenye hiyo video, uchanganye changanye na unga. Niliona samli ilikuwa imeganda sana, so nikaongezea na mafuta kidogo. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko wako wa unga, hamira, bicarbonate, samli, mafuta na iliki. Na baada hapo utatumia maji, ukipenda unaweza tumia maziwa ambayo mimi sikutumia, lakini pia ni vizuri zaidi ukitumia maziwa. Hata ukipenda unaweza weka mayai, lakini mimi nilitumia, yangu ilikuwa very simple. Yangu ilikuwa tu ya mara moja mara moja, kwa hiyo nilitumia tu maji. Na uhakikishe unga wako ama donge lako si jembamba sana kama unga wa chapati. Uhakikishe donge lako ni gumu gumu kama unga wa mahamri. Kama unga wa mahamri. Utakanda hadi ulainike vizuri, na baada ya ushakanda takriban dakika 5-10 hivi, italingana na unga wako. Kama ni mdogo sana hautahitaji muda mkubwa. Na baada hapo utakata madonge yako matatu kama unavyoona kwenye hiyo video. Ukitaka matatu, mawili, moja, upendavyo mwenyewe. Na utatengeneza madonge yako matatu yanayotoshana. Kwa wale ambao hamja subscribe kwenye channel yangu, tafadhali naomba msubscribe, ulike video zangu na pia ushare kwa marafiki. Na baada ya kushatengeneza madonge yako kama hivyo, utaanza kusukuma moja baada ya moja. Sasa hapa ndo vile jinsi huko wengine kukanda ni vile vile kama unavyokanda mahamri, tofauti ni hatuweki sukari. Ukipenda pia unaweza weka sukari kidogo, lakini huwa hatuweki sukari kwenye mitai. Utaweka sukari ya nje, ya ndani hatuweki. Kwa hiyo utasukuma, hakikisha donge lako si jepesi sana, si jembamba sana wala si zito sana. Hakikisha tu ni size tu ya kawaida ile unayotengeneza mahamri. Na baada hapo utakata sizes kama unavyoona kwenye hiyo video. Ukitaka ndogo ndogo sana ni wewe, ukitaka kubwa kubwa ni wewe, vile unavyopenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo utakata hivyo kama unavyoona kwenye hiyo video, hadi kutoka donge la kwanza hadi umalize. Hadi umalize. Na pia mitai unaweza tumia badala ya mafuta ama samli, unaweza tumia nazi. Unaweza tumia tu nazi baada ya kuwa utumie samli na mafuta. Hiyo ni njia mbadala. Kama hauna samli lakini uko na nazi unaweza tumia pia. Na baada ya hapo kama tunavyoona tumemaliza, kwa hiyo utafinika hapo paka rudia paka umalize madonge yako yote. Na baada ya dakika, baada ushamaliza utaiweka takriban kama nusu saa hivi ama jisaa zima, itategemea pia na mahali hadi yaumuke. Kama unavyoona yangu ameumuka baada ya jisaa moja. Kwa hiyo utaanza kuchoma kama unavyoona, kwa sababu hii ni mitai tu midogo midogo, unaweza jaza tu kwenye karai haina shida. Na hakikisha tu mitai yako haiivi kama mahamri, iwe meupe meupe. Sisemi iwe mibichi, lakini iive, lakini isibadilike rangi ya ile rangi tunaijua kwenye mahamri, isiwe hiyo. Kwa hiyo hakikisha tu zimeiva, lakini rangi inakaa mbichi mbichi. Kwa hiyo utachoma hivi moja baada mpaka umalize. Kama ni raundi 5, 10 mpaka umalize zote kama unavyoona kwenye hii video. Hata hizi naona zimeiva sana. Alafu utatoa hivyo, hakikisha zisiive sana. Utatoa hivyo, utachoma kama ni raundi ngapi mpaka umalize zote. Na baada hapo kwa tushamaliza, na muonekano wetu ni kama huo. Kwa hiyo utachemsha sukari kwa upande wa pili. Sukari ilikuwa kikombe kikubwa nilijaza, ambao tuseme si robo yote, robo but nikabakisha kidogo. Kwa hiyo utachemsha sukari yako, hakikisha imeiva vizuri, inanata vizuri kama asali, na hakikisha sukari yako inaiva vizuri ndo mitai yako ishike vizuri, ikolee vizuri sukari.
Kwa hiyo baada ya hapo ushaona sukari ishaanza kuiva, utaweka ile mitai kwenye jiko na unyunyizie ile sukari ambayo kwa imeiva kama asali. Utaanza kurusharusha kidogo kidogo hivyo unavyoona kwenye hiyo video, ili kuhakikisha kila mtai unapata sukari, unakolea sukari, mitai yako inakolea sukari vizuri. Kwa hiyo utakipo kukukuta, utakukuta kupepe hivyo, kuchanganya tu, uhakikishe ya juu inakuja, ya juu inaenda chini na ya chini inakuja juu, ili sukari ikauke vizuri, vishike sukari vizuri, sukari yako isiharibike ama isiende waste. Kwa hiyo utafanya hivyo, utapepeta tu mpaka uhakikishe kabisa hivi vimekauka, vishaanza, sukari ishaanza kushika kwenye mitai, ndio utatoa. Kwa hiyo hapo utakaza mkono na hakikisha moto wako si moto mwingi, moto mdogo mdogo. Utarusharusha hadi uone vishaanza. Naona ukiangalia kwenye video unaona vishaanza kunyatanyata, vishaanza kushikana. Amesha sukari ishaanza kushika mitai. Kwa hiyo utaendelea kurusharusha, utaendelea kurusharusha ndio visiungue, visichomeke chini hadi vitakapokauka vizuri, sukari itakaposhika vizuri. Na narudia tena kwa wale ambao wageni katika hii channel yangu, tafadhali naomba usubscribe, na wale ambao washa subscribe na bado mmerudi tena, asanteni sana, shukrani sana kwa support yenu. Nisingefika penye niko, isingekuwa kwa support yenu. Nimeshukuru sana, na mzidi kunifuatilia, mzidi kuangalia video zangu, mzidi kucomment, mzidi kushare video zangu ama channel yangu kwa marafiki na jamaa zenu. Kwa hiyo kama tunavyoona kwenye video, ziko zishaanza kukauka, zishaanza kukauka, sukari ishakauka, zishaanza kushika sukari. Kama unavyoona video vimeachiliana, si kama vilikuwa kabla. Kwa hiyo utaviweka kwenye sinia kama hiyo ili vikauke vizuri. Na ukitaka sukari yako ishike zaidi zaidi zaidi, vitoe vikiwa kama hivyo, vikauke na baridi nje. Vikishapigwa na baridi hivi, vitakauka na vitakuwa vizuri, vitakuwa very soft, havitakazana. Asante.